Picha kubwa ya ramani ya maisha ya mwanadamu inakaa ndani ya moyo. Lakini ndoto ya pili ni ile kitu ambacho mtu anakiongelea akiwa usingizini. Akiwa usingizini, nafsi inakuwa inaongea, inampa mambo ya jana, mambo yaliyopita na mambo yaliyopo. Kwa hiyo ni ndoto, ni kitu ambacho mtu anaota akiwa usingizini, hiyo pia ni ndoto.
Haleluya! Sasa leo sifundishi ndoto za usingizini, maana zile zinakuja kwa mambo matatu. Jambo la kwanza ni yale mambo unayoongea na mashughuli ya kutwa nzima. Sasa hizo nazo ni pana. Alafu ndoto zingine ni hiyo mchungaji anayoongelea, na wakati mwingine Mungu anaweza akasema na wewe kupitia ndoto, na ndoto nyingine Mungu anakuelekeza kwa njia ya ndoto. Hizi zipo, lakini ninaongelea ndoto ile ramani ya maisha yako ya sasa na ya baadaye. Maono. Maono. Unajua maono sio lazima yawe ya kiungu, yanaweza yakawa maono ya maisha ya kawaida, lakini pia yakawa ni maono ya utumishi au huduma. Kwa hiyo ndoto zako zinaweza zikawa ni kipaji au kipawa ambacho tayari Mungu ameweka ndani yako. Na ndoto zinaweza zikawa ni malengo au ramani ya mbele kama walivyosema wengine waliotangulia kusema. Na kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke anazo ndoto, anazo ndoto. Nilikuwa nikifundisha vijana pale Monduli. Kulikuwa na kijana mdogo wa darasa la 7. Nikamwambia nini ndoto zako? Akaniambia mimi ninataka kuwa pilot. Alafu nikawa na mtoto mdogo kadogo tu kasichana, akaniambia mimi nataka kuwa mchungaji. Zote ni nini? Ni za utumishi, ni za maisha, zote ni ndoto.
Amina.
Yaani ni ule msukumo wa ndani wa kutamani kufanya kitu fulani. Alafu hicho kitu unachokitamani kinatoka ndani na unakipenda. Sema unakipenda. Jamii zetu za Kiafrika tumechelewa sana kwa habari ya ndoto. Huko nyuma ungeniuliza nilikuwa na ndoto gani katika maisha yangu, inawezekana nisikupe majibu ya kichungaji. Lakini pia inawezekana pia uko hapa hujui chochote. Lakini wenzetu walio nchi zilizoendelea, tangu mtoto wake akiwa mdogo anaweza akatambua ndoto ya mtoto wake. Vile anavyokaa, anavyocheza, vile anavyopenda, vile anavyojishughulisha navyo, anaweza kujua mtoto wangu huyu atakuwa kiongozi mkubwa wa